Naam, karibu tena mtizamaji wa Hot Chamber kutokea popote ambapo unatutizama sasa hivi. Mapema alfajiri ya leo tumepokea taarifa hizi za huzuni, taarifa ambazo zimeweza kusononesha mioyo yetu sisi kama Watanzania, lakini pia nitoe pole nyingi kwa ndugu zetu wakeketwa kutokea chama cha TLP, ambapo hapo ndipo mzee wetu Mrema alikuwa akifanya kazi zake za kisiasa kwa muda wote, na fikiri pia hii ni taarifa ambayo imegusa mioyo ya Watanzania walio wengi. Na moja pia kati ya kitu ambacho kinakumbukwa sana kwa mzee wetu Mrema ni siku za hivi karibuni ambapo aliweza pia kufunga harusi yake na amekuwa akiendelea pia kufurahia matunda ya harusi hiyo. Na sababu nyingine kubwa ambayo nafikiri imepelekea watu wengi kushitushwa na taarifa hii, ikiwemo mimi pia, kwa sababu ni juzi tu hapa mzee wetu tuliweza kuona ile video clip ambayo iliweza kutoka ikidaiwa ndoa yake ilikuwa haiendi vizuri, lakini akaweza kuhojiwa yeye pamoja na mke wake wakawa wanafurahia nyimbo, na moja kati ya nyimbo ambayo waliweza kuifurahia pia ni nyimbo ya Zuchu, ambapo Zuchu pia aliweza kutoa shukrani zake nyingi tu kwa mzee wetu pamoja na mke wake ambaye waliweza kufunga harusi Machi 24 mwaka huu 2022. Kwa hiyo utaona kwamba ni hivi karibuni tu mzee wetu bado alikuwa anaendelea kufaidi mema ya nchi, lakini sio mbaya. Wanasema wakati wewe unafikiria kipi cha kufanya kesho, lakini siku ni moja tu, leo ambayo tuko nayo na kesho si siku yetu tena. Bwana mwenyekiti wa chama cha TLP Agostino Lyatonga Mrema mwenye umri wa miaka 77 amefariki dunia leo Jumapili Agosti 21, 2022 mida ya saa 12 na dakika 15, ambapo alikuwa amelazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam hapa. Sasa Mrema bwana amewahi kuwa pia waziri wa mambo ya ndani, na nikukumbushe tu kwamba mzee wetu Mrema amezaliwa mwaka 1944, tarehe ambayo inajulikana kama tarehe 31 huko mkoani Vunjo, Kilimanjaro. Na harusi yake pia tulishuhudia na maisha yake mengine yalikuwa yanaendelea huko huko Kilimanjaro. Nafikiri mzee wetu Mrema atakumbukwa kwa mengi ambayo alikuwa akiyafanya kwenye nyanja zima ya kisiasa pamoja na harakati zingine ambazo alikuwa anaendelea kuzifanya. Msemaji wa MNH ambapo ni Muhimbili pale Aminieli Eligaisha amesema Mrema alizaliwa hospitalini hapo kuanzia Agosti 16, 2022 na kufikwa na umauti asubuhi hii hapa ya leo. Da, kumlazi kuna kitu kidogo nimejaribu kuchapia hapa kukosea kwenye hii taarifa tuweze kuiana radhi. Hii taarifa inadai kwamba huyu bwana Aminieli Eligaisha amesema Mrema alilazwa hospitali hapa kuanzia Agosti 16. Nafikiri hapa kidogo ndio niliweza kuchanganya taarifa, so tuiane razi kwa hilo ambalo limeweza kujitokeza, lakini hivi ndivyo inavyosemekana kwamba alilazwa hospitali hapo Muhimbili kuanzia Agosti 16, 2022 na amefikwa na umauti asubuhi ya leo. Jina la Bwana lihimidiwe na mapenzi ya Mwenyezi Mungu pia yaweze kutimizwa. Nitoe pole zangu nyingi kwa niaba ya Hot Chamber kwa familia nzima ya Mrema Agostino Mrema Lyatonga, lakini pia kama nilivyosema kwa wakereketwa wa chama cha TLP kutokea popote pale ambapo mnaitizama Hot Chamber sasa hivi. Lakini pia nitoe pole zangu nyingi kwa Jamhuri nzima ya Muungano wa Tanzania, especially kwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa hili ambalo pia limeweza kutupata sisi kama taifa. Tutamkumbuka kwa mengi Dr. Agostino Mrema kwa yale ambayo aliyafanya kwa taifa letu la Tanzania, ikiwemo katika nyanja za kujenga uchumi kama nilivyokufahamisha. Pia amewahi kuwa waziri. Kwa maana hiyo basi aliweza kuipigania taifa na kuna nyanja nyingi ambazo aliweza kupambania pia akiwa kama waziri, ili mradi kulifikisha taifa hili sehemu husika. Na yako mengi pia ambayo tumeyafaidi kupitia mikono yake na akili zake nyingi. Yako mengi ikiwemo utani ambao alikuwa anaupenda mzee wetu Mrema Kama nilivyokujuza pia kwamba ni mzee ambaye aliweza kutufurahisha wengi mara baada ya kuamua kufunga harusi kwenye umri wa miaka 77 ambayo alikuwa nayo sasa hivi, basi akaamua kuoa tena mwanamke mwingine katika umri huo na kuendelea na maisha. Kwa bahati mbaya naweza nikasema mpaka umauti unamkuta yeye pamoja na mwandani wake huyu wa sasa hivi hawajabahatika kupata mtoto. So kama kutakuwa na taarifa labda hata za ujauzito, tutafahamishana hapa hapa kupitia Hot Chamber. Na taarifa pia juu ya chanzo cha ugonjwa wake ambao umekuwa ukimsumbua sana, nafikiri hizi pia nitakuja nazo hapa rasmi, kile ambacho kimepelekea mpaka umauti wake kuweza kumkuta. Nafikiri mpaka sasa hivi tuendelee kusubiri, tutafahamishana taarifa zote kuhusiana na msiba na vitu vingine vile ambavyo zitakuwa zinaenda. So endelea kuitizama Hot Chamber kutokea popote ambapo una enjoy sasa hivi. Mimi naitwa Samba, niko hapa kwa ajili yako. Endelea kusubiri dakika 3 kuanzia sasa hivi, I will be back here.